Mbio za vikwazo ni mchezo uliojipatia umaarufu mkubwa barani Ulaya, lakini kwa hapa nchini huu ni mchezo mpya kabisa unaohusisha maisha ya kila siku katika jamii ya Kitanzania.
Twende, twende, twende. Nenda moja kwa moja, nenda moja kwa moja.
Kwa mara ya kwanza uliingia hapa nchini mnamo mwaka 2021 ukisimamiwa na chama cha mchezo wa mbio za vikwazo ulimwenguni. Unachezwa kwa utaratibu maalum unaoweza kukujengea utimamu wa mwili huku ukizingatia taratibu za kiusalama.
Nenda kwenye kamba hiyo. Yes.
Maliza, maliza, maliza. Good, good. Yeah.
Anayefuata, anayefuata, anayefuata njoo nyinyi hapo tena. Ehe. Wapi? Mnakwenda kwenye climbing kule mwisho. Wakimbilie kule kwenye rope ile kule. Nenda kuruka, sawa? Mnachohitaji mkiruka. Mkiruka. Nenda kabisa kwenye kiroba. Sawa? Kwenye kiroba mtaruka ile nyingine. Sawa? Come, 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 come here.
Anakimbia, ana.
Umesikia? Njoo, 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 njoo. Nenda kwenye viroba kule takukuta kule. Nenda kwenye viroba. Go, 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 go. Nenda kwenye viroba, nenda kwenye viroba. Eh.
Hapa kwenye huo.
Ah, nenda kwenye viroba, kwenye huo kuna watu wengine. Twende, twende, twende. Go, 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 go. Ah, nenda hiyo, utakutana naye.
Kila kikwazo kina utaratibu wake, ambapo kila mzunguko mmoja itakulazimu kupita katika kikwazo kimoja. Ni mchezo unaotarajiwa kuitangaza Tanzania katika anga la kimataifa kupitia mbio za vikwazo katika michuano ya Olympic. Katika kuuboresha mchezo huu, taratibu maalum zimezingatiwa kama anavyotufahamisha Abdallah Chapa alipozungumza katika kipindi cha Viwanjani kinachorushwa na Azam TV.
Kwa mara ya kwanza tupo kwenye hatua za kuusajili mchezo rasmi ili utambulike, kwa sababu mchezo baada ya Olimpiki ya mwaka huu mchezo
Mchezo, okay. Iliyofanyika Ufaransa.
Olimpiki inayofuata mchezo utakuwepo ndani ya Olimpiki.
Inayofuata. Ah, utakuwepo ndani ya Olimpiki. Ni miongoni mwa michezo mipya ambayo imetambulishwa.
Matarajio yetu Yes.
Yes.
Matarajio yetu wakati huu unakwenda kwenye Olimpiki, basi na sisi tuwepo ni miongoni mwa washiriki ambao tutapeleka timu kwenye hiyo Olimpiki.
Yes, safi sana.
Sasa malengo yetu kwanza tumeleta semina ambayo itawafunza makundi ambayo maalumu tuliyateua. Kuna makundi ambayo ni walimu wa shule wanaofundisha physical education na makundi ya maathletes na makundi ya wadau wengine mbalimbali. Hao wajifunze kuofficiate, yani kuwa kama waamuzi. Wakishajua zile sheria wanaenda kuwafundisha makundi mengine, kwa mfano shuleni. Tukishapata sasa maathlete wa kutosha, manake tutaweza kutengeneza timu na tukiweza kutengeneza timu tutakuwa sasa na vyama aidha vya mikoa, wilaya, whatever, na tutakuwa na chama cha nchi ambacho lengo hii semina tunaita obstacle course officials ambayo ni kwa level 1.
Na vyama, okay. Vya mikoa, wilaya hivi.
Level 1 kwa maana yake ni wale wasimamizi au walimu ambao wana mandate ya kusimamia mchezo katika ngazi ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ukivuka hapo sasa unakwenda level 2 ambayo sasa utakuwa wewe ni international, unaweza kusimamia nje ya mipaka ya nchi yako.
Ya nchi, okay.
Kwa hiyo sisi tumeanza na level 1 kwa maana ya kuwawezesha washiriki kuweza kutambua mchezo na kuweza kusimamia kama itapotokea sasa kuanzisha mashindano, wao sasa wataweza kusimamia wakiwaambia washiriki hapo umepatia, hapo umekosea, hapo umeenda sawa, hapo hujaenda sawa.
Au umekosea.
Kwa hiyo wao wana uwezo sasa ndani ya nchi baada ya kukamilisha usajili wa vyama.
Vyama, yes.
Kwa hiyo sasa tutaanzisha mashindano rasmi na hii itatusaidia kwa maana pia kupata sapoti ya chama cha dunia cha World Obstacle pamoja na Union of, na umoja wa michezo ya pentathlon.
Okay.
Pentathlon ni michezo ambayo inahusisha michezo mingi ndani yake. Kwa mfano pentathlon sasa na World Obstacle wameshirikiana pamoja kufanya mchezo uingie katika Olympic.
Jumla ya washiriki 50 kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini wameshiriki mafunzo hayo hatua kwa hatua. Mkufunzi wa mafunzo hayo Naib Statia amesema alipokuja hapa nchini kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kupanda mlima Kilimanjaro, aligundua kuwa Watanzania ni watu wakarimu, hivyo zawadi pekee kwao ni kuwafundisha mchezo huu unaoambatana na fursa za kiutalii.
I do love Tanzania. It has a special place.
Naipenda Tanzania, ni sehemu ya moyo wangu. Nilishawahi kuja hapa mwaka 2016 na kupanda mlima Kilimanjaro. Nawapenda sana Watanzania. Mna miundombinu mizuri, mna watu wakarimu na mnaweza kuandaa mashindano ya mabingwa Afrika hapa.
Starting out maybe in African Championships here.
Joshua Kayombo ni mkurugenzi wa ufundi wa chama cha mchezo wa OCR Tanzania. Anafafanua sheria na kanuni za mchezo huo ambao ni mgeni kwa jamii ya Kitanzania.
Huu mchezo ni wa tofauti kidogo. Huu mchezo kwanza unapoanza unakuwa unapewa wristband. Mfano wa hii tatu. Na katika hizo wristband tatu zenyewe zinapimwa kulingana na vikwazo. Kuna vikwazo ambavyo ukikosea una uwezo wa kurudia. Lakini kuna vikwazo ambavyo ukikosea haupasi kurudiwa, wanakata wristband. Kwa hiyo ukijikuta mpaka mwisho wristband zimeisha, maanake umekuwa out. Kwa sababu huu mchezo una viunzi, kwa hiyo kila kiunzi kimoja kina sheria ambayo haifanani na kiunzi kingine. Kwa mfano uliona kuna watu wanapita juu ya gogo, ile inaitwa beam balance. Ile unatakiwa mguu wako wa kwanza uanze mwanzoni na unapomalizia lazima uguse ncha ya mwisho. Umeona? Kwa hiyo taratibu zake hivyo. Kuna issue ya kutambaa chini, unabidi utambae kwenye neti, sio kutembea, usiende pembeni. Kwa hiyo kila kikwazo kina sheria zake ambazo zinajitegemea zenyewe kama zenyewe.
Nao baadhi ya washiriki wameelezea namna walivyoyapokea mafunzo hayo.
Hii kozi pia imenijenga, yani kwamba inanijenga ili kuweza kuanza kufanya mazoezi zaidi, kwa sababu yanahitaji mazoezi na yanahitaji kuna jitihada fulani ambazo mtu unatakiwa uzifanye ili kuweza kuzi accomplish hizi obstacles ambazo tumeweza kuwekewa.
Kwanza ni mchezo mzuri, lakini naamini utapokelewa vema hapa Tanzania na Afrika nzima, kwa sababu umekuwa introduced, ndio umeanza kuwa introduced kwa hizi nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo tunaona tu kwanza muitikio wenyewe ulivyo kidogo umekuwa mkubwa.
Okay. Na hii ni nzuri kwa Watanzania wote ambao wanapenda michezo na wanapenda kufanya vitu vipya, yani vitu ambavyo wenzetu tayari wameshavifanya, sisi ndo tunaanza. Ni vitu vizuri kwa wanamichezo na hata wadau mbalimbali wanapaswa pia kuja kushiriki. Opportunities kama hizi zikitokea, basi wasione tabu kuja kushiriki. Ni kitu kizuri, ni jambo zuri.
Hii itatupa pia fursa kama Tanzania kuweza kuonekana kwenye michezo, kwa sababu ni mchezo ambao unajenga afya, ni mchezo ambayo unatengeneza endurance na pia unaongeza thamani, kwa maana kama nchi kutambulika zaidi katika mataifa mengi zaidi duniani.
Mmoja wa wadhamini waliojitokeza kudhamini mchezo huu, Kevin Kabegula kutoka Kilimanjaro Fresh, amesema wameamua kujitosa moja kwa moja kusapoti mchezo huu ili kuusaidia na kuukuza kwa vizazi vijavyo.
Kwa majina naitwa Kelvin Gosbert Kabengula. Ni Sales and Marketing Manager kutoka kampuni ya Galaxy Food and Beverages Limited. Kwa ufupi tuna kampuni mbili ndani ya Galaxy Food and Beverages. Kuna Kilimanjaro Fresh, ina deal na mambo ya maziwa fresh yenye ujazo wa miezi 450 mpaka miezi 990, pamoja tuna bidhaa kama yogurts kwenye ujazo mbalimbali miezi 100 mpaka miezi 500. Pia tuna bidhaa kama mozzarella cheese na maziwa ya mtindi 5 liters. Pia kwa upande wa nyama tuna deal na Kilimanjaro Premium Meat. Tuna bidhaa kama sausages, nyama za kusaga pamoja na zile za burgers mbalimbali.
Kiufupi mimi niko specialized kwenye upande wa dairy industry. Masoko yangu ni hapa Dar es Salaam, Morogoro, Zanzibar pamoja na Mtwara sasa hivi tumefungua. Kiufupi tuna furaha kuwa sehemu ya wadhamini katika hii session ya leo kwa maana ya World Obstacles OCR, kwa maana ya OCR ya World Obstacles Training Level 1. Ya, tumefurahi washiriki wameweza kushiriki vizuri na bidhaa zetu wameweza kuzipenda, na hii ni sehemu ya mwanzo kwa kuanza, na pia tunatarajia kushiriki zaidi na zaidi na zaidi.
Hapa ni katika msitu wa Mabwepande. Washiriki walioshiriki kozi maalum ya mchezo huu wanaonekana kufurahia mafunzo hayo.